Ye, karibu kwenye 101 na Karim TZ. Ebana, Hamas ni wakina nani? Hamas ni kikundi cha wanaharakati wa upinzani wa Kiislamu. Pia Hamas ni chama cha siasa na jamii cha Palestina. Hamas ina jeshi lake linalojulikana kama Izzadin al-Qassam Brigades. Baada ya kushinda uchaguzi wa kibunge wa Palestina uliofanywa Januari 2006 na kuwashinda chama pinzani kilichojulikana kwa jina la Al-Fatah kwa mfululizo wa mapambano makali ulioanza Juni 2007. Hamas imekuwa ikitawala sehemu ya Gaza na Umoja wa Ulaya, Israel, Japan, Canada na Marekani zimeainisha Hamas kama shirika la kigaidi. Je, unafahamu nini na kuhusiana na historia kuhusu Hamas? Hamas ilianzishwa na Sheikh Ahmed Yassin, Abdul Aziz Ar-Rantis na Mohammed Taha mnamo mwaka 1987 huku wakiwa na lengo la kwanza la uasi dhidi ya utawala wa Israel katika nchi ya Palestina. Kupitia ufadhili wake na usimamizi wa shule, zahanati, misikiti, vikundi vya vijana, klabu za michezo na vituo vya huduma katikati ya miaka ya 1990. Hamas ilipata wafuasi wengi katika nchi ya Palestina, maana inakadiriwa kuwa asilimia 80 mpaka 90 ya mapato ya Hamas yanatumiwa katika kuendeleza huduma za afya, ustawi wa jamii, dini, utamaduni pamoja na elimu. Na upande wa kijeshi, Hamas ilihusika na mashambulizi ya kujiua dhidi ya Israel kwenye miaka ya 1993. Na katika mwaka 2005 mashambulizi ya kujiua yalisitishwa, lakini yakaanza upya mnamo mwaka 2006. Na katika miaka ya hivi karibuni Hamas inashambulia Israel hasa kwa rocket na moto chokaa. Na baada ya uchaguzi, migogoro iliendelea kati ya Hamas na serikali ya Palestina. Na baada ya vita vya Gaza vya mwaka 2007, Hamas iliendelea kutawala Gaza na serikali ya Palestina iliwafukuza wabunge wa Hamas kutoka sehemu ya West Bank. Misri na Israel zilifunga mipaka yake ya Gaza na kuzuia kuingia na kutoka kwa watu na bidhaa. Na mnamo Juni 2008, Hamas ilisitisha mashambulizi yake ya roketi dhidi ya Israel. Hii ilitokea baada ya makubaliano na Misri ya kusitisha mapigano hayo. Na licha ya makubaliano hayo, mashirika mengine yaliendelea na mashambulizi dhidi ya Israel. Miezi miwili kabla ya mwisho wa kusitisha mapigano ya miezi 6, vita vilienea, na baada ya wanajeshi wa Israel kuwaua wapiganaji 7 wa Hamas tarehe 4 Novemba, mauaji hayo yalianzisha upya mashambulizi ya roketi kutoka kwa Hamas. Israel ilishambulia Gaza mwisho wa mwezi Disemba 2008 mpaka Januari 2009. Baada ya mashambulizi hayo, Israel walifunga mipaka dhidi ya Gaza. Katika mkataba wa mwaka 1988, Hamas inataka kuondoa jimbo la Israeli na kutengeneza jumuiya ya Kiislamu ya Kipalestina katika sehemu ambayo sasa ni Israel, Gaza na West Bank. Hata hivyo, katika Julai 2009, Khalid Meshal ambaye ni mmoja wa viongozi wa Hamas kule Damasco alisema nia ya Hamas ni kushirikiana na Israel katika ufumbuzi wa mgogoro wa Waarabu na Israeli, ambayo ni pamoja na kurudi kwa hali ya Palestina kwa kuzingatia mipaka ya mwaka 1967. Na moja ya makubaliano hayo ilikuwa ni wakimbizi wa Palestina kupewa haki ya kurudi kwao Israel na Yerusalem ya Mashariki Kutambuliwa kama mji mkuu wa jimbo jipya la Kipalestina. Mara kwa mara Hamas imesisitiza kuwa mgogoro wake wa Israel ni wa siasa, si wa kidini. Lakini baadhi ya waandishi wa habari na makundi ya utetezi wanaamini kwamba mikataba na taarifa kutoka kwa viongozi wa Hamas waliovutiwa na njama nadharia dhidi ya Wayahudi. Na kwa mengine mengi, subscribe channel yetu ya YouTube, like, share, comment. Until the next time, bye bye. Pow.